Mawakili wanaomwakilisha mshukiwa wa ufadhili wa mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1994 nchini Rwanda wameomba mashtaka dhidi yake yaondolewe kwa madai kwamba hayuko katika hali nzuri kiafya kuendelea na kesi hiyo. Félicien Kabuga mwenye umri wa miaka 84 alikamatwa mwaka jana nchini Ufaransa na anazuiliwa mjini The Hague, Uholanzi, akisubiri kesi kuendeshwa katika mahakama iliyo nchini Tanzania inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Kulingana na nyaraka za mahakama zilizoonekana na shirika la habari la AFP, wakili wa Kabuga anasema kwamba kuendelea kwa kesi hiyo kwa sasa ni ukiukaji mkubwa wa haki zake. Serikali ya Algeria imetangaza kwamba maandamano ya kila wiki yatazuiliwa ikiwa wahusika hawatakuwa na kibali cha kufanya hivyo. Maandamano makubwa ya kila Ijumaa yalianza mnamo Februari mwaka 2019 na yalisaidia kumwondoa mamlakani rais wa muda mrefu Abdulaziz Bouteflika ambaye alikuwa akiwania muhula wa tano uongozini. Katika taarifa, waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo amewashutumu waandamanaji kwa kusababisha kero kwa idadi kubwa ya watu. Taarifa hiyo ilieleza waandamanaji lazima sasa watoe maelezo yao ya kibinafsi na pia ratiba ya maandamano, itikadi na nyakati wanazotaka kufanya maandamano yao. Wizara hiyo imeonya kwamba kutofuata sheria kutafanya maandamano hayo kuwa haramu. Waandamanaji wamekuwa wakishinikiza kukomeshwa kwa visa vya ufisadi na kuondolewa madarakani kwa viongozi wanaohusishwa na kashfa mbalimbali. Wito umeendelea kutolewa kwa waziri mkuu wa India Narendra Modi kufunga shughuli katika nchi yake ambayo ni ya pili kwa wingi wa watu duniani, huku maambukizi ya virusi vya korona na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 vikiripotiwa kuongezeka nusura vivunje rekodi leo Jumatatu. Maambukizi mapya 366,161 na vifo 3,754 viliripotiwa na Wizara ya Afya, hali ambayo imepandisha idadi ya maambukizi nchini humo hadi milioni 22.6 na vifo 246,116, wakati hospitali nyingi zimepungukiwa na oksijeni na vitanda na kufurika kwa vyumba vya kuhifadhia maiti. Na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ametangaza siku moja ya maombolezo ya kitaifa hapo kesho baada ya wasichana wengi kuuawa wakati shule ya upili ililengwa katika shambulio kubwa zaidi nchini humo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Siku hiyo ya maombolezo itawaenzi waathiriwa wa shambulio la Jumamosi mjini Kabul ambalo lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na shambulizi lingine la bomu la kwenye gari lililotokea Ijumaa katika mkoa wa Logar ambalo lilijumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu. Taliban leo Jumatatu wametangaza kusitisha mapigano kwa siku tatu kote Afghanistan kwa heshima ya sikukuu ya Eid al-Fitri, siku mbili tu baada ya kushutumiwa kutekeleza mashambulizi hayo. Wizara ya mambo ya ndani iliripoti leo Jumatatu kwamba watu wasiopungua 11 waliuawa katika matukio tofauti ndani ya saa chache kabla ya tangazo la Taliban, na bomu lilipiga basi katika jimbo la Zabul.